Kile kiboksi ulichokikunja kunja na noti ulioipakia juu, unakuwa unafanya kama unakichomoa hivi. Hapo nahisi huyu baba na vipi, huyu kijana na mapesa mengi, kumbe ni maboksi tu umepakia. Hizo zote zilikuwa ni tekniki, namna gani umupate huyo binti. Wakati mwingine mwisho anakubali. Siku hizi napo vijana wa leo nao tekniki anayoitumia ili akubalike zaidi, ambia mimi natoka Dar es Salaam, maisha yangu mimi ni ya Dar, maisha yangu mimi ni ya Mwanza, maisha yangu, anatafuta mikoa yenye sifa, ambia mimi naishi huko. Zote hizo ni tekniki na ni mbinu. Sasa vuta moyo konde, uangalie hiyo kazi ya jinsi ya kuchumbia ili upate mke. Halafu sasa mwisho anakubali, halafu namfikisha nyumbani, halafu naanza visa, unaanza visa. Visa vya nini? Unataka tena urudi kwenye mkakati wa wako. Tuishi kwa kujua ya kwamba maisha ya duniani ni wawili wawili, na hao hatutaachana na hatutegemei kuachana. Na Shadraki, huyo binti, huyo kimwana uliyemleta hapa kwenye huu mji, Bwana, na funguo za ndoa yako tulizozifunga leo tulishatupa mbali. Hivi leo ukaniambia tukaichukue, mchungaji Mapori ukamwambia akachukue ile funguo, hata hajui iko wapi, kuashiria ya kwamba hii ndoa yako ni ya milele yenu. Yaani ule muda wa umilele wenu ndiyo makusudi ya ndoa hii, haitaachika muda wenu wote. Ndio maana kanisani nimewaambia, mlijaribiana mkaona mnafaa, mkajipa ndoa yenu wenyewe huko nyuma, halafu leo sasa ndio umeoa, mumeaminiana, na ndio maana mkitazamana muko mnakubaliana, mnasema hiyo tabasamu yenu inaashiria ukuzi wa ndoa hii itakavyodumu milele. Kwa hiyo Mungu tunawaombea sana. Na ninyi mliooa, hebu tembea na mke wako vizuri, ishi maisha ya mke wako vizuri, acha kumsumbua, acha kumharibu, acha kufanya vituko, mvalisha vae vizuri. Mke wako uliyemuoa unampa mayeboyebo, na yebo ni kiatu. Mayeboyebo, mayeboyebo, mayeboyebo kanisani, yeboyebo mke wa wewe, msikitini yeboyebo, mke wa wewe, wewe huoni aibu? Hatuhitaji kuwafanya wakina mama hawa walio wazuri hivi watembee na mayeboyebo. Yeboyebo anatembea naye anapokwenda kukata kuni na kwenye sherehe. Hebu angalia hawa wamama walivyoyavaa ya mayeboyebo. Ni kwa sababu mumewafanya hivyo. Kwa hiyo ni lazima wajue wawe na nguo za kutokea, na wamama mjue nguo za kuja kwenye harusi, mjue na nguo za kwenda nazo bichi, mjue na nguo za kwenda nazo kanisani, muwe na nguo za kwenda nazo msikitini. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo malezi ambayo tunawaambia ya kwamba mke mzuri watu wawe wanamuulizia ya kwamba huyo binti ni wa nani, kumbe awe mke wako. Sasa unamfanya tu rezirezi, nyangara nyangara, binti wa miaka mingapi tu alishakuwa nyangara nyangara. Kwa nini? Ni wewe. Bwana atusaidie sana. Nilikuwa na mengi ya kusema katika somo hili, lakini kwa sababu mna njaa, ngoja nifunge.